Jambo lenyewe ni uzinduzi wa mnada wetu huu wa mpakani Kileo siku hii ya leo. Ndugu zangu, kabla sijaendelea, mniruhusu niwaletee salamu kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi, mlezi wa taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwani nilimwaga nikamwambia, mama, ulinielekeza nihitimishe ujenzi wa mnada wetu ule, tumalizie machache yaliyokuwa yamebaki na hatimaye tuzindue ili wanakileo na wanamwanga tufanye biashara kubwa hapa ya mifugo yetu. Mheshimiwa Rais akanambia, nenda nifikishie salamu zangu kwa wanakileo na wanamwanga na wanakilimanjaro kwa ujumla. Akasema nenda karejee maneno yangu nilipowaambia wakati nimekwenda kuzindua mradi wa maji wa Same Mwanga kwamba ninawapenda sana wana Kilimanjaro, ninawapenda sana wana Mwanga, ninawapenda sana wana Kileo. Ndugu wananchi, tukio hili la leo ni mwendelezo wa utekelezaji wa dhamira njema ya Mheshimiwa Rais kwa wafugaji na wadau wa mifugo nchini. Katika mnada huu wa Kileo, serikali ya awamu ya sita imejenga uzio wa mnada wenye mzunguko wa mita 500, kukarabati kipakilio, mazizi pamoja na choo na kuweka miundombinu ya maji. Ujenzi na ukarabati huu umegharimu kiasi cha shilingi 208,924,754 kwenye mnada mmoja. Hongereni sana wanakileo. Ni wazi sasa mifugo yetu itahifadhiwa kama ambavyo mnaona hata sasa imehifadhiwa. Huko nyuma bila mnada huu, mkishindwa kuuza mifugo yako leo unarudi nayo nyumbani. Lakini leo ukishindwa kuuza, acha mifugo yako iko salama na usubiri tena siku nyingine uje uuze mifugo yako. Hongereni sana sana wanakileo. Tunapompongeza Mheshimiwa Rais wetu kwa kazi kubwa hizi anazotufanyia sisi wafugaji, nasi wafugaji na wafanyabiashara tunalo jukumu sasa ili kuhakikisha tunaendelea kunufaika na uwekezaji huu mkubwa unaofanywa na serikali yetu. Niwaombe sana sana wafanyabiashara wa mifugo na mazao yake, tuendelee kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi yetu katika kufanya biashara ya mifugo. Ni wazi tena nyinyi wanakileo mpo hapa jirani na majirani zetu hawa, mnafahamu wapo wafanyabiashara wasio waaminifu ambao kwa maksudi kabisa hufanya biashara kinyume na taratibu, ikiwemo kutumika na wafanyabiashara wa nchi jirani kununua na kutorosha mifugo yetu kwa siri kwa kutumia vipenyo visivyo rasmi kwenda kwa majirani zetu. Wakati mwingine wafanyabiashara kutoka nchi jirani huingia na kwenda moja kwa moja katika minada ya awali kwa kuwatumia wenyeji kununua mifugo hiyo na kuisafirisha kinyume na taratibu. Hivyo niwatake sasa wafanyabiashara ya mifugo nchini, hususan wanaosafirisha mifugo kwenda nje ya nchi, kuzingatia sheria, taratibu na kanuni. Miundombinu imewekezwa, huna sababu ya kufanya hayo uliyokuwa unayofanya huko nyuma. Mtambue kwamba utoroshaji wa mifugo ni kosa kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi yetu. Wanaofanya hivi wanahujumu mapato ya serikali yetu pamoja na kudidimiza ustawi wa sekta yetu ya mifugo. Niwahakikishie, nikiwa waziri mwenye dhamana ya mifugo, hilo sitolivumilia. Tutashughulika nanyi, tutashughulishana ili tunufaike. Ninarejea tena, Kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwekezaji alioufanya katika sekta ya mifugo na kuhakikisha wafugaji wa nchi hii wanapata masoko ya mifugo yao. Mtakumbuka Mheshimiwa Rais wakati anaingia madarakani miaka 4 iliyopita, biashara ya mifugo na mazao yake ilikuwa chini sana. Mheshimiwa Rais akazunguka dunia nzima kufungua mipaka ya taifa letu, kututafutia masoko sisi wafugaji. Kwa sasa dunia nzima inahitaji mifugo kutoka Tanzania, inahitaji mazao ya mifugo kutoka Tanzania. Makofi mengi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndani ya kipindi chake cha miaka 4 hii ambayo amekuwa madarakani, Mheshimiwa Rais wetu ameweza kutujengea minada 51 yenye thamani ya shilingi bilioni 17.5. Haikuwahi kutokea ndani ya historia ya taifa letu. Ameiweza mama, ndani ya kipindi kifupi minada 51 imekamilika. Lakini minada hii tunaona imetuongezea biashara ya mifugo hapa nchini, ambapo thamani ya mifugo yetu iliyouzwa kwenye minada hii iliyojengwa imeongezeka kutoka shilingi trilioni 1.5 mwaka 2021 hadi leo hii thamani ya mazao yaliyouzwa na mifugo iliyouzwa kwenye minada hii imefika shilingi trilioni 3.7 kwa mwaka huu wa fedha. Hizi ni pesa za wafugaji. Hongereni sana wafugaji wa nchi hii.
Mnada huu wa Kileo ni miongoni mwa minada yetu ya kimkakati. Ni minada ya kimkakati kwa sababu ni mnada wa mpakani. Tunayo minada mingi nchini kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambayo yanatumika kwa ajili ya biashara ya mifugo, lakini tuna minada michache ambayo tunaita minada ya kimkakati, ikiwepo huu wa Kileo. Tuna minada kama 10 hivi. Tuna minada 10 katika maeneo mbalimbali nchini ambayo nayo yote inatambuliwa kama minada ya kimkakati au minada ya mpakani. Tunao minada ambayo iko mkoani Kagera, Kusini Songea, Tanga, Arusha na maeneo mengine yote ya mipakani tuna minada ya aina hii. Kwa hiyo mnada huu ni mnada maalum na ni mnada wa kimkakati.
Yetu sisi kama viongozi wa serikali ya mkoa ni kushirikiana kwa hali na mali na halmashauri zetu zote za wilaya katika kuilinda na kuitunza miundombinu hii ambayo imejengwa na imewezeshwa na serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye wewe ni kiongozi katika wizara ambayo unaongoza wizara hii. Kwa hiyo tukuahidi Mheshimiwa Waziri kwamba tutachukua dhamana ya kulinda miundombinu hii ili iendelee kutoa huduma na iwe na tija kubwa sana kwa wafugaji, wavuvi na wananchi kwa ujumla. Nimalizie Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya wananchi wa mkoa huu wa Kilimanjaro, lakini pia kwa niaba ya wafugaji wote, tutoe shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizo ambazo nimezitaja katika kuiboresha sekta hii ya ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo tunakuomba Mheshimiwa Waziri utufikishie salamu zetu kwa niaba ya wananchi na wafugaji wote katika mkoa huu kwa Mheshimiwa Rais kwamba tumefarijika na tumepata faida kubwa sana ya miradi hii ambayo inaletwa na serikali.
Thamani ya sekta hizi mbili ikitoka madini ifate mifugo kwenye kuchangia pato la taifa, kwa sababu ni dhahabu ambazo zipo tu, yani it's just a matter of collecting them na kuzipangia utaratibu na kuweza kufanya vizuri. Kwenye issue ya mnada huu, Mheshimiwa Waziri, tuwapongeze na tukushukuru sana wewe pamoja na mkurugenzi kwa timu ambayo mliituma mwanzo